Huo ukimya waliokuwa nao kugomea sio mkutano nini, walikuwa wanaikomoa Yanga au wanajikomoa wenyewe? Maana mimi sioni walichotukomoa. Hela tumepata, ubingwa tumebeba. Wao wamebeba nini wao? Si lawama. Kutoka jana walichokibeba wao nini? Si lawama. Sasa kila mtu anamlaumu mwenzake. Kuna watu mpaka leo wameweka kindege kwenye simu, hawataki kuwasha. Vitu vya kitotototo tu, vitu vya kishamba shamba tu wameviwekea msisitizo, vimeenda kuwaingiza shimoni. Sasa tuwaeleze. Maana nimeona mijadala imekuwa mingi kwamba imefika mara 5 imesha nini, sisi tumechoka. Yanga hatujachoka kumfunga Simba. Tuwe very clear. Hatujachoka. Na kadri tunavyozidi kushinda ndiyo uchu unaongezeka. Kadri tunavyozidi kuwakanda ndiyo uchu wetu wa kupata zaidi unaongezeka. Yaani saa mtoto umemlambisha asali hivi. Malengo yetu kwanza tutakwenda kupumzika zikifika 10. Yaani vipigo hivi viende mpaka mara 10 mfululizo. Ndio hapo Yanga tutaketi chini kuulizana, huyu ni mtani wetu kweli huyu? Hapo sasa hivi bado tutamuona ana nguvu na anajimudu. Kwa hiyo tutaendelea kumshughulikia mpaka zifike mara 10 mfululizo. Na Allah Jalala atafungua ligi msimu ujao na ngao tena. Maana unajua sio mbali, wasifikiri wanaongea kafikiri mbali. Ni Septemba hapo. Mwezi wa 9 wa Kiswahili tena. Tutakuja kubisha hodi hapo. Tena itakuwa mara ya 6 inshallah. Kwenye ligi zikiwa 2 na kwa ngapi? 8. Amna kwenye CRDB wakijichanganya 9. Kwa msimu ujao majaliwa Mwenyezi Mungu yakienda sawa, tukijaliwa uhai, tutakutana tena hapa tukizungumza tumemfunga Simba mara 9 mfululizo. Na inawezekana. Kama kila mwaka kazi yao ni kujenga timu, inawezekana. Sababu sasa hivi nimeona watu ambao watakiwa wakati wameshafika 20. Wachezaji ambao watakiwa wafukuzwe wamefika 20. Kwa maana yake msimu ujao upya tena. Na walivyokuwa wanawamudu watu wao, wakishapiga 20 wapya wengine wataita press, tunajenga timu upya. Wakishafanya miujiza yao pale, tunataka ubingwa. Mwisho wa msimu wanapoteana. Hatujachoka. Ni 5 mfululizo na tunaelekea zifike 10 mfululizo na zitafika. Kwa timu tunayoitengeneza msimu ujao, kwa uongozi imara ambao tuko nao, kwa support tunaipata kwa wanachama wetu, hizi 10 zitafika mfululizo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Zitafika. Zitafika, wala sio utani. Kwa hiyo kama kuna mtu wanataka kumlaumu, wajue huyo mtu hayuko peke yake. Maana nimeona wanasema jana, sijui kuna mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Umesikia? Mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Sisi tunayemtumia yupo na sio huyo. Yupo hapo. Mbaya mkija kushtuka huyo mtu wetu hapo, kabati limejaa humu ndani. Kabati la makombe limejaa. Manake watu hao hawakubali, unajua kama sisi tumewazidi uwezo. Hawakubali kama sisi tuna uongozi bora. Hivi kwa mfano ukimchukua injinia mmoja, Engineer Hersi mmoja peke yake, ukamsimamisha, utamfananisha na nani katika upande ule? Au uchukue wote uwatie kwenye blender usage, upate mtu mmoja, bado hamfikii huyu mtu mmoja tu. Hatujaongeza Arafati hapo, hatujaongeza maji yaliyotulia hapo, hatujamuongeza hapo Alex Ngai, chuma kile. Maana jana Ngai tunaenda uwanjani saa 9 ile kaingia zake live, piga zake safi, piga zake vyombo pale, ambia njooni, ambia njooni, iko live Instagram. Kazi ishaisha. Saa 9 hiyo mjumbe wa Excom ya Yanga anapiga zake vyombo katulia, anambia wana Yanga njooni, jambo lishaisha hili. Na kweli jambo limeisha kweli.
Kama hamtakubali kwamba Yanga imewaacha mbali, na sio tu kwenye pitch mnachokiona sasa hivi, sisi tumewaacha mbali kuanzia kwenye muundo hata wa kuendesha timu. Wakati Yanga hao wanafanya mabadiliko, wanaweka transformation mpya ya kuiongoza timu yao, pale ndiyo pumba na mchele ziliachana. Sijui kama hawaelewi hao. Pale ndiyo pumba zilikuwa huku, mchele ukawa huku. Ile siku Yanga waliopiga kura kupitisha katiba yao mpya, pale ndio Yanga waliamua hizi pumba, huu mchele. Sasa wao wamewekeza nguvu kwenye uongo, wamewekeza nguvu kuchukua posho, kutafuta machawa wawili watatu, wakifanya jambo nenda kautetee mtandaoni, katusemee redioni, tupambanie, mwisho wa msimu vilio. Kama hawatakwenda kwenye ukweli, na huo ukweli unachukua muda, sio rahisi. Hivi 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 hawawezi kufika. Yanga level tuliofika sasa hivi ndugu zanguni ni level ya sio tu kuutawala huu mpira, ni kuutawala na kutoa shule. Yaani tuutawale mpira na tufundishe na wengine kuhusu mpira. Ndio level tuliofikia hiyo. Maana kama kutawala tushatawala sana hapa. Tuanze kufundisha sana watu wadogo namna gani ya kupata mafanikio kwenye football. Sisi tunajivunia sana viongozi ambao tuko nao, wamenyooka, hawaamini kwenye uzushi, hawaamini kwenye propaganda, hawaamini kwenye uongo. Na viongozi ambao wanasimama kwa ajili ya maslahi ya klabu. Alafu tuna wanachama kweli ambao wanaipenda klabu yetu. Hatuna wanachama maslahi hapa. Hatuna Yanga maslahi, tuna wanachama kweli. Mtu akishafika hatua amelipa shilingi 29,000 yake kwa ajili ya timu, huyo mtu anaipenda timu yake. 29,000 mtu kalipa pap kwa ajili ya timu yake ifanye vizuri, huyo mtu anaipenda timu yake. Na tunapofungua msimu kama hivi, tunaanza kampeni yetu ya wanachama. Bwana wanachama, mwaka huu umeisha wa ada, tuanze kujisajili upya. Hayo ndo maandalizi ya ubingwa hayo sasa. Sio kama unaelewa, yani hapo tunaanza maandalizi ya ubingwa wa msimu unaofuatia. Ikifika tu hapa Julai mosi inshallah, tunaanza ya kampeni ya wanachama wa Yanga kuanza kujisajili kwenye mfumo wa wanachama kwa mwaka 25 26. Hamna timu inafanya hivyo, ni sisi peke yetu. Na hiyo ndio siri yetu kubwa. Timu yetu imenyooka kwenye mfumo wake wa uendeshaji. La kumalizia, tunakwenda Zanzibar, tunakwenda kucheza na Singida Black Stars. Hawa Singida msimu huu tumepata naye shida sana, japo tumechukua pointi 6. Mechi ya kwanza 1-0 kwa tabu. Mechi ya pili tumeshinda 2-1 kwa tabu. Huyu Singida tusipokuwa imara wana Yanga anaweza kutugea matokeo ya kushtua pale Zanzibar. Kwa hiyo ombi langu la mwisho kwa viongozi wetu wote wa matawi, tunatakiwa tukaze msuli kweli kweli kwenye hii mechi. Ni mechi kubwa, kombe liko uwanjani, na Mwenyezi Mungu akatujalie kwenye maandalizi yetu tupambane, tuchukue ili kombe, tuweze kufunga historia msimu huu kwa makombe 5 ambayo tuko nayo ndani ya klabu yetu.